Yes, ni kikosi cha Young Africans hiki mara baada ya ugeni kuwasili katika kambi ya Avic Town. Na ni ugeni wa namna gani? Kwanza tukiangalia nyuso za wachezaji namna ambavyo zimejawa na huzuni, zimejawa na huruma, ni nyuso ambazo haziko katika hali ya furaha. Hao ni watu wasiojiweza, kwa maana ya walemavu wa macho. Ni tawi la walemavu wa macho ambao wamewasili katika Avic Town. Hapa hii ni kambi ya kikosi cha Young Africans ambapo uongozi wa Young Africans uliona ni vema, uliona ni busara pia kuweza kuhakikisha wanakuwepo katika eneo hili. Naam, ni ukafika wasaa kusalimiana. Sawa kusalimiana naozungumzia hapa ni of course huyo ni Khalid Aucho anasalimiana na hao wa dada hapo, lakini pia wapo wa baba katika tawi hili la Yanga Blind People. Of course ni moja kati ya tawi ambalo linazingatiwa kwelikweli na uongozi wa Young Africans, kwani ni baraka pia kuwa na aina hii ya watu ndani ya kikosi chako ambao wanasapoti kwa of course kile ambacho wanaona kuna haja ya kusapoti. Lakini kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana katika ujio huu ni moja kati ya watu ambao uwezo wao wa kuona ni duni au tuseme hawaoni kabisa, jinsi ambavyo alikuwa ana uwezo wa kutaja majina ya wachezaji, ana uwezo wa kutaja na anaweza kumjua mchezaji akitoa tu site anasema tu yes, huyo ni Prince Dube, huyo ni Clatous Chama, huyo ni Max Nzengeli. So far ni it was just like maybe miracle kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu we all know that namna pekee ambayo kimsingi unaweza ukaizungumzia watu wa namna hiyo, manake ni watu ambao ngumu sana kujiweza nao. Huyo ni mama anampigia makofi Prince Dube, huyo ni mama anampigia makofi Prince Dube kwa utaratibu.